Draw ya michuano ya kimataifa kwa ngazi za klabu kwa msimu wa 2025-2026 inafanyika leo mchana jijini Dar es Salaam, huku Simba na Yanga zinatarajiwa kukutana na miongoni mwa timu 16 katika hatua ya kwanza ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Kwa mujibu wa mwongozo wa draw hiyo ambao Sauti Kuu imeunasa kutoka kwa mmoja wa maofisa wa Shirikisho la Soka Afrika CAF, Yanga na Simba kila mmoja inaweza kukutana na mojawapo kati ya Wiliete ya Angola, Gaborone United ya Botswana, US Zalmaju ya Komoro, AS Leopards ya Congo, timu mbili za DR Congo, Nsingizini Eswatini, Lioli, Lesotho na Elgeco Plus ya Madagascar. Nyingine ni Silver Strikers ya Malawi, Cercle de Joachim ya Mauritania, African Stars ya Namibia, Remo Stars Nigeria, Cote d'Ivoire, Shelisheli, Power Dynamos ya Zambia na Simba Bhora ya Zimbabwe. Kupangwa kwa Yanga na Simba kukutana na miongoni mwa timu hizo katika hatua ya awali kumetokana na kuwamo kundi la timu lililo katika nafasi za juu ya chati ya ubora wa klabu ya CAF kutokana na mafanikio iliyokusanya kwa kipindi cha misimu mitatu iliyopita. Miongoni mwa faida ambazo Yanga na Simba zinapata kwa kuwa katika nafasi za juu kwenye chati ya ubora ni kuanzia mechi za hatua hiyo ugenini na kumalizia nyumbani. Katika Kombe la Shirikisho Afrika, wawakilishi wa Tanzania Azam FC na Singida Black Stars huenda wakakabiliana na timu mojawapo kati ya Etoile du Sahel ya Tunisia au klabu nyingine 17 kutoka mataifa mbalimbali. Na timu mojawapo kati ya Etoile du Sahel ya Tunisia na klabu nyingine 17 kutoka mataifa mbalimbali. Dorcas Daniel, Sauti Kuu Sports.